Haleluya, watu wa Mungu, ninambariki Mungu kwa sababu ya wakati mwingine tena. Ninawajia ikiwa na kichwa kisemacho maisha ya wokovu yanakuhitaji ukae chini uhesabu gharama, alafu kisha hesabu gharama ndio upige hesabu za kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Labda nianze kwa kukuambia kwamba maisha ya wokovu ni mfumo mpya wa maisha, ni mfumo mpya wa maisha, sio mfumo wa kuishi kwa mazoea. Yaani ulimwengu au watu wengi wanaojiita wameokoka kizazi hichi ni wale ambao wanaishi kwa vile ambavyo wao wamezoea, lakini sivyo ambavyo wokovu uliotaka uishi. Sasa wokovu kama wokovu ni mfumo mpya wa maisha, si maisha ambayo tumezoea au tunapenda kuishi. Yaani vile ambavyo unakuwa uko kwenye wokovu, lazima uishi kama wokovu unavyotaka. Usifikiri tu kwamba utakaa popote, utasema lolote, utavaa vyovyote au utafanya chochote kwa kadri unavyotaka wewe. Wokovu ulikuhitaji uwe ni mtu ambaye utakuwa tofauti kabisa na namna yako ya kale kabla hujaokoka. Wokovu ulikuhitaji namna ya marafiki, namna ya vitu ulivyokuwa unaongea, watu uliokuwa unaongea nao, watu uliokuwa unawapigia simu, yani chochote ulichokuwa unakifanya kibadilike kwenda kwa shule nyingine. Kusomea maandiko hapa katika Wakorintho pili, Korinto pili tano, Korinto pili tano, Korinto pili tano, Korinto pili tano mstari wa 17. Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita. Ya kale tafsiri yake ni mambo ambayo mtu alikuwa anayafanya kabla hajaokoka, yamepita. Kupita manake sasa hivi hayafanyi tena, au kama anayafanya hayafanyi kwa sura ile. Yaani haimaanishi kwamba kama ulikuwa unaongea au ulikuwa unafanya kazi fulani, haina maana kwamba uiache, ila kama ulikuwa unafanya kazi fulani ilikuwa inahusisha vitu ambavyo ni nje na mapenzi ya Mungu, basi vile uvigeuze, uvifanye vitu ambavyo ni ndani ya mapenzi ya Mungu. Sasa nataka niseme kwamba huu mstari una uzito sana katika kumtazamisha mtu sura mpya ya wokovu. Yaani kama tu hutouelewa vizuri au hutoubeba kama unatakiwa, wewe utautazama wokovu kwa sura ya fasheni au kwa sura ya Bwana asifiwe. Sababu wengi wenu vile tu ambapo mkishaenda kanisani, mkishaambia Bwana Yesu leo nakupokea, umetubu dhambi zako, vile ndio unaona umeshampokea Yesu, vile ndio umeshakuwa na maisha mapya. Ni kweli ule ni utaratibu kuongoza sala ya toba, lakini kuongoza sala ya toba tu kule kumpokea Kristo sio kwamba ndio tayari anakuwa ameshabadilisha maisha yako. Pale kuna mfumo unatakiwa uendelee pale, uendelee ili ule wokovu sasa utokeze kwenye maisha yako, maisha mapya yatokeze kweli kweli. Yaani tuseme sasa huyu mtu ameokoka, ule wokovu, maisha mapya yatokeze kweli kweli kwenye maisha yako. Sasa hayo maisha sitoyaelezea kwa sasa, lakini nataka nikwambie kwamba naelezea kuhusu hichi kichwa kwamba wokovu unakuhitaji ukae chini upige hesabu, halafu kisha piga hesabu ujikane mwenyewe, ubebe msalaba, ndipo umfuate Kristo. Sasa nakusomea kwanza maandiko hapa, maandiko ya kwenye Luka 6, Luka 6, Luka 6, Luka 6, Luka 6, Luka 6, Luka 9, Luka 9 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Tafsiri yake ni kwamba mtu anayetaka kumfuata Kristo, mtu aliyeamua kumfuata Kristo, akishapiga hesabu kwamba hii imani nimehakikisha itanisaidia, au wokovu nimehakikisha unisaidia. Ni wokovu ni kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mtu hata kama vingine vyote vimeshindwa. Akiisha kuhakikisha kwamba hiki nimekihakiki kina uwezo wa kunitoa, basi akishapiga hesabu kama hiyo sasa ndo Fanye maamuzi sasa kusema sasa ndio sasa naamua kumfuata Kristo. Sasa Biblia inasema kwamba atakaye kuiponya nafsi yake ataangamiza, naye atakaye kuiangamiza ataiponya. Tafsiri rahisi ni kwamba siku hizi tumekuwa na Upentekoste ambao watu ni kama hawakupiga hesabu, kwa sababu mwisho wa siku Upentekoste haukuwa na sura hii zamani. Upentekoste ulikuwa na sura ambayo watu walifarakana na wazazi wao. Kufarakana na wazazi wako haina maana kwamba una tabia mbaya. Ilikuwa ni kwa sababu imani waliyobeba ilikuwa walibeba kwa uzito, walijikana. Uzito walioibeba nayo imani uliofanya hata ndugu zao waone kama hawa si watu wa asili yetu, si watu ambao tunatakiwa tuishi nao. Na kwa yale maisha hata baadhi yao walidiki kusema kwamba hawa tunawafukuza au waliwafukuza kabisa toka nyumbani mwao waende wakaishi mahali pengine. Sasa ndo ninachokizungumza hapa kwamba imani inakuhitaji upige hesabu, upige hesabu, ujikane, upige hesabu vizuri. Ukishapiga hesabu ujikane, ubebe msalaba. Nazungumza kitu fulani cha maisha ambayo ni zaidi ya Upentekoste wanaoishi watu siku hizi. Yani siku hizi tumekuwa na kizazi ambacho kinaishi Upentekoste wa uholela sana, uholela sana, uholela sana. Yani Mpentekoste unamkuta haombi, yani yuko tu, yuko tu yeye yuko tu mahali fulani, hapigi hesabu zozote, hana cha ziada cha kufikiria kuhusu Mungu. Yeye kwa sababu tu alishaambiwa kwamba umeongoza sala toba, umeshampokea Kristo, baada ya hapo basi wewe unakuja tu kanisani na kutoa fungu la kumi. Yeye basi anachokijua ni kuja tu kanisani na kutoa fungu la kumi, hana la ziada, hafikiri la ziada kuhusu kuomba, hafikiri la ziada, hafikiri yani, kwa mfano akaambiwa kuomba ni siku 2 kwa wiki au siku 3, hafikiri kuongeza siku yake ya ziada, kwa sababu mwisho wa siku unapoambiwa kwamba umejikana kumfuata Yesu, umebeba msalaba, maana yake rahisi ni kwamba umeamini Yesu anaweza akakubebea mizigo. Na kule kuamini sio tu kuamini, ndugu yangu, sio tu kuamini, ni kule ambako unajua kabisa ni uhakika atabeba, ni uhakika atabeba, ni uhakika atabeba. Hasa kama ni uhakika atabeba, habebi tu hivi hivi, habebi tu hivi. Lazima uwepo mfumo wa kuwepo nyumbani mwa Bwana masaa mengi, siku nyingi, bila kuchoka. Shughuli na mahangaiko ya dunia hii yasipunguze masaa au muda wa kuwepo mbele za Mungu. Yaani kuna watu eti kwa sababu anasoma, kwa sababu anafanya shughuli fulani, kwa sababu sijui ni mfanyakazi, kwa sababu ameajiriwa, anapunguza muda wa kuwepo mbele za Mungu. Hicho kitu sio sahihi kabisa, sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Ninayeongea hapa ni mwanafunzi na nasoma na watu ambao ukiwaambia habari za ratiba ya kuwepo mbele za Bwana kila siku, masaa mengi, masaa mengi, yani saa moja, mawili, matatu, wanaona ni kitu cha utumwa, au wengine wanasema kwamba mitihani ni mingi. Sasa ukijiuliza maswali hayo unajiuliza hivi, kwani mimi sifanyagi hiyo mitihani? Sasa kama nafanya nafauluje? Na wao kwa nini wasifaulu?